Wengine leo asubuhi wamesimama mbele za madhabahu kutangaza uzima aliyoweka Mungu ndani yao. Kwa niwape pole sana kwa ajili ya mambo yote, lakini pia niwapongeze sana. Juzi alipotuma mchungaji kwenye grupu letu la wachungaji jimbo la Magharibi, kanisa la Ruashi, nikasema huko ndiko nitakuwa nasali mimi nikistaafu. Haleluya. Mimi nimejenga hapo jirani tu, nikitoka Ruasho najenga hapo Mkui, wale ambao wamefika pale Mkui pale ndio kwa kibanda nitakapokuwa pale nikishastaafu, na mimi niwe msharika karibu na mjenge huko Mkui. Asante, asante, asante sana sana. Kwa hiyo mmeniandalia makao na nitakapostaafu labda mzee atasema sasa, kwa sababu bado umechoka choka, utunze kamtaa hapo na kausharika kama maandalizi kamkui. Nitasema asante Mungu. Nitakapostaafu kabisa sasa ndio nawaachia vijana. Lakini niwashukuru sana ninyi, najua ni fedha yenu imetumika kujenga mazingira ya misioni namna hiyo. Ndio kazi ya Mungu anavyohitaji. Ili tubarikiwe, ni lazima Mungu tumletee hazina. Mungu anahitaji kila wakati apate faida. Tunapomletea Wakristo wapya, ndio faida kwake Mungu. Kwa kutokunyamaza kwenu, kuimba kwenu na kufanya kazi ya Injili. Nimeona ukipita hapo Mkangamo, hapo Chiwanda, kuna kanisa jipya hapo, kote huko mmejenga. Yote ni nguvu ya Kristo iliyo ndani yenu. Mungu awabariki sana. Msikate tamaa. Nirudie tena alilosema katibu wangu. Naomba sana Mungu anisaidie popote nitakapokaa, popote nitakaposimama, popote nitakapofanya kazi, nisiwamiliki ninyi wanakwaya kwa kwangu, kwamba ninapohama nihame na ninyi. Kwangu mimi inaonekana, kwa watu wengine wataona kama ni utukufu, lakini dhambi mbele za Mungu, kwamba mnanitegemea sana mimi kuliko kumtegemea Mungu. Ninatamani sana wanakwaya mwimbieni kama mnavyomwimbia Mungu, na katika matendo yenu na katika imani yenu simama imara kumtukuza Mungu hata siku ya mwisho. Hata kama Mwasakilali atahukumiwa kama wewe.